WACHOKONOZI.
Mambo vipi? Hii ni WACHOKONOZI. E bwana, tuko katika suala zima la kujadili masuala ya nchi kwa sababu sisi ni ambassadors au tunasema mabalozi wa nchi yetu, bara letu la Afrika. Wananchi wamekuwa na ujinga kuhusu mambo tofauti yanayohusu nchi.
Mm. Mm.
Masuala mengi sana wananchi wamekuwa na ujinga. Ujinga sio tusi, ni kielezi cha namna kwamba hawana maarifa juu ya kitu fulani.
Kielezi cha namna.
Masuala mengi ya nchi, masuala ya kisheria, masuala ya kisiasa.
Mm.
Tukizungumzia masuala ya kisiasa, wananchi wamekuwa na ujinga gani?
Mm. Tukisema kidogo yatakuwa mambo magumu kwa wananchi wa kawaida ni magumu, lakini ndio uhalisia ulivyo. Ujinga wa kwanza ni kile kitu wanaita wapiga kura. Nchi zetu za Kiafrika, ujinga wa kwanza ni wapiga kura. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wajinga wa kwanza kwenye kupiga kura. Wananchi wa kawaida wao wanaamini kwamba wanachagua wanasiasa kwa ajili yao, kwa ajili ya wananchi. Lakini wanasiasa wanaelewa kwamba wanaingia kwenye siasa kwa ajili yao binafsi.
Wanajua hilo.
Wanaelewa. That's why hamna mbunge ambaye kutoa mshahara wake akagawia wapiga kura.
Wapo baadhi wanatoa
Hawatoi, ni stories.
uchaguzi ukikaribia kwa matukio kadhaa kadhaa.
Ehe, yes. Kwa hiyo maana huwezi kuona mbunge anatoa pesa zake zitengeneze barabara. Umeona eh?
Sasa akitoa atakuwa anaisaidia serikali na sio wajibu wake.
Au zifanye project fulani. Basi na yeye kura anatakiwa apigiwe na serikali, sio wananchi.
Okay.
Umeona bwana? So shida kubwa iliyopo ni hiyo, wananchi wanahamasishwa ndio kupiga kura ili waonekane kwamba wametoa mamlaka, lakini kiuhalisia ni ujinga. Maana unachagua mtu ambaye yani unampigia kura na unamlisha.
Yeah.
Unajua mwanasiasa analipwa kwa kodi za wananchi, maana serikali haizalishi.
Naam.
Niambie mradi unaofahamu wa serikali kwamba inazalisha pesa yake yenyewe. Pesa yote serikali inatoa kwa wananchi.
Labda kuna baadhi ya makampuni serikali ina hisa zake ndani,
Baadhi ya makampuni tunataka tuone kwamba tukiacha kutoa kodi, serikali itatoa wapi pesa ya kuendesha taasisi zake?
kama TTCL. Serikali haina biashara.
Haina biashara. Kwa hiyo kama unamchagua mwanasiasa, ndio maana nawaambia watu kwamba sisi kama Afrika au kama Tanzania, wanasiasa wetu wale wanajiita wa upinzani hawawezi kwenda Ikulu, hususan hapa kwetu Tanzania, kwa sababu hawana promise ya tofauti na yule aliyopo. Promise yao ni moja, wote wanasema nikiingia nitafanya kwa pesa zetu sisi ambao tunakupeleka. Hawana plani ya kutuonesha kwamba wao watafanya nini kwa pesa walizonazo.
Kwa wao pesa zao hazihusiani na mambo ya nchi.
Yeah, hazihusiani. Kwa hiyo ndio hiyo challenge ambayo mimi naiona, naona ndio watu wanahangaika, wanapiga kura, wanalinda kura, wako tayari kufa kwa ajili ya kura, lakini ukweli ni kwamba wanapoteza muda wao. Sina maana wasipige kura, maana kila mtu ana akili yake, lakini swali la msingi unatakiwa ujiulize, kura napopiga namchagua nani kwa ajili ya nani? Unamchagua mwanasiasa kwa ajili yake mwenyewe, umeona bwana, sio kwa ajili yenu wananchi.
Sasa personally, wewe huwezi kupiga kura?
Sasa mimi kama mimi, mimi ni mimi,
Hiyo ni mambo ya ndani.
hayo ni mambo ya ndani ya siri.
Okay.
Tunazungumzia mwananchi wa kawaida. Mimi naelewa, nikipiga kura naelewa, nisipopiga naelewa, ila wananchi wa kawaida hawaelewi.
Okay.
Ndio maana unaona vijana wengi wanakufa eti wanalinda kura zao, sio kura zenu. By the time umepiga umetumbukiza kwenye boksi la tume ya uchaguzi, sio kura yako, ni kura ya mgombea uliyemchagua. Anatakiwa ailinde mwenyewe, na anapoilinda maana yake haiheshimu na haiamini hiyo tume.
Okay.
Kwa lugha nyingine, kama huiamini tume ya uchaguzi, huna haja ya kushiriki uchaguzi. Maana unashirikije uchaguzi unaosimamiwa na kitu usichokiamini? Unatakiwa uache. Kwa hiyo hii inatoa rai kwa sababu mwakani tunaingia kwenye uchaguzi. Vijana wengi najua wanakufa na wengi wameshakufa eti wakilinda kura za wanasiasa.
Nawafahamu kama wawili ambao wamekufa wakaacha na familia.
Kwa chaguzi za nyuma hapo.
Mpaka leo hakuna mwanasiasa ambaye walikufa kwa ajili yake amewahi kwenda kujenga hata msingi wa choo kwenye familia zao.
Ah.
Kwa hiyo vijana wengi wale wanaotazama hapa waelewe kwamba wanatumika kumtengenezea njia ya kula mtu mwingine.
Mm.
Wanapojidai tu wanalinda kura, kiuhalisia ni kwamba huyo anayewaambia mlinde kura, kama anajua ataibiwa, ana haki ya kujitoa kutoshiriki uchaguzi.
Mhm. Mm.
Anashiriki wa nini kama anaibiwa?
Mm. Kwa hapo kama unajiongeza kwenye akili, manake huo uchaguzi huyo mtu ananufaika kwa nyuma, ananufaika yeye.
Ananufaika yeye, anawatumia vijana ili apate power, aonekane amechaguliwa.
Mm. Mm. Mm.
Kazi ya mpiga kura ni kupiga kura na kuondoka, sio kulinda kura.
Sio kulinda kura.
Maana tume ipo, ndio maana ingekuwa kazi ya mpiga kura ni kulinda kura, tume isingeweka maboksi.
Mm. Lakini labda ni mapenzi ya wapiga kura, mapenzi wa, yani, mm.
Sio mapenzi, ni ujinga, wamekuwa manipulated.
Mm.
Kama unatakiwa ulinde kura yako, no. Ndio maana unajua psychological unatakiwa tu uelewe vitu.
Mhm.
Bahati mbaya mimi nimewahi kusimamia uchaguzi mkuu kama msimamizi wa uchaguzi mwaka 2010.
Mm. Mm. Naam, naam.
Kwa naelewa.
Mhm. Mm.
Ukishapiga kura kwenye boksi, ile kura sio yako tena.
Mhm. Inamuhusu.
Kura inamuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye anahusika sasa kutangaza washindi.
Mm. Okay.
Sio, umenipata?
Mm.
Kwa hiyo tume ndio inahusika.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu unayempigia kura haiamini tume, hapaswi kukuambia wewe ulinde kura.
Mhm. Mm.
Anapaswa kuutangazia umma kwamba mimi sitashiriki uchaguzi huo maana siamini tume ya uchaguzi.
Mm.
Hasa kwa sababu vijana wengi na Watanzania wengi wana upeo mdogo wa uelewa, wanadhani kwamba ni kazi yao kulinda kura, ni kazi yao kuandamana kushinikiza matokeo yao.
Mhm.
Sio kazi yao, ni kazi ya huyo mwanasiasa, maana sisi tumesha kuchagua. Haiwezekani mimi nikupigie kura afu nilinde na kura yako, haiwezekani. Otherwise mwanasiasa tuambie bwana, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina matatizo, tuandamane barabarani tuitoe kabla uchaguzi hujafanyika.
Mhm.
At least atakuwa na make sense.
Mm. Okay.
Umeona kwamba anaona kitu cha hatari na anakisema mapema na wananchi wachukue hatua mapema.
Yeah. Mm.
Ushanipata?
Naam.
Lakini kwa sababu wanasiasa wanajua wanapambania kura yao, that's why wanahamasisha watu wengine ndio walinde kura.
Mhm.
Mimi siwezi kupiga kura afu nikailinda.
Mm. Mm.
Siwezi.
Ah, ndio maana nasema kwamba sheria inaweza kweli hairuhusu, lakini kuna watu wanapenda viongozi wao wanaowapigia kura. Kwa wanachokifanya pale pengine sio kisheria, lakini ni wishing, ni mapenzi yao tu kwa kiongozi husika.
Sawa, unaweza kumpenda kiongozi kwa sababu amekumanipulate, amekupumbaza.
Mm. Mm.
Ukweli ni kwamba wananchi wa kawaida hawezi kupenda viongozi.
Okay.
Wananchi wa kawaida wanaolinda kura wamepumbazwa na hao viongozi. That's why wanaenda kulinda.
Mm.
Sio kwamba wanawapenda.
Ila umepumbazika.
Psychological, ukisikia speech za wanasiasa wetu, si kwanza sio speech.
Mm.
Zile ni manipulation. Wana manipulate wapiga kura.
Mm.
Sio kwamba wana speech.
Okay.
Kwa sababu hakuna mwanasiasa ambaye anafanya kampeni alafu utamquote na hiyo nukuu yake iwe memorable.
Mm. Mm.
Mimi sijawahi kumuona.
Kwa ni manipulation.
Ile ni manipulation.
Kwa wanasiasa wachache.
Mtu akiwa anatoa speech ile unaweza kuipata hata online ipo.
Mm.
Unaweza ukamnukuu for years.
Mm.
Lakini mtu akiwa ana manipulate anaongea maneno yoyote tu kwenye kampeni. Walitufanya hivyo, hiyo sio speech.
Mm.
Yeah. Ule ni nani, sijui niseme wanaita unini, ni kusutana kisiasa.
Naam.
Kwa hiyo vijana wengi wanatumika kisiasa kwa sababu hawaelewi mambo kwa mapana.
Mm.
Yeah.
Labda na kitu cha mwisho tuhamie upande wa mambo ya kisheria labda.
Moja ya shida nyingine ambayo naiona kwa wananchi wetu kwenye nyakati za uchaguzi, wananchi wetu wanapoteza muda mwingi sana kushiriki uchaguzi kuliko kujenga nchi.
Mm.
Na mimi na hate hicho kitu kwamba kwa nini watu wanakusanyika makundi kwa makundi kwenda kumsikiliza mtu anapiga kampeni.
Mm. Mm.
For what?
Wajue sera lakini.
Sasa tunajuaje sera kwa kukufuata? Wewe ndio unagombea. Si tena tunakufuata kukusikiliza ili iweje?
Yani kwa mujibu wa muundo wa zile kampeni na nini, ni vyema watu wakufuate kwa sababu yani kwa muonekano wa nje watu wanatakiwa wakakae sehemu, watu wakiwa wengi wakusikilize. Sasa ukisema wafuate kiongozi kwenye nyumba zao mmoja mmoja, ita make sense.
Kwanza kwa ninavyoelewa mimi,
Eh. Mm.
watu wanatakiwa waelewe, hawahudhurii kampeni kwa sababu wanapenda kusikiliza kampeni.
Mm. Mm, mm, mm.
Wanahudhuria kampeni kwa sababu wamekuwa manipulated kuhudhuria kampeni.
Mm.
Haiwezekani utumie masaa 5 umekaa kwenye kampeni, huna kazi zingine za kufanya.
Kwa hiyo katika political psychology kampeni zimekuwa designed kuwafanya wapiga kura watuone tuko nao kwa wakati ule. Ndio maana vyama vingine vinatoa magari, natoa allowance na so forth.
Naam.
Nguo wanapewa wakati wa kampeni. Lengo ni wanasiasa ndio wametengeneza hiyo kitu kuwaonesha wananchi kwamba tunataka power kutoka kwenu, lakini si kweli kwamba wananchi wanapenda kwenda kwenye kampeni.
Ah, kwa ni Kwamba jamani tunawahitaji.
Wako manipulated. Ehe. Wako manipulated. Mimi ukinialika kwenye kampeni lazima unilipe, kwa sababu sina muda wa kupoteza kuja kukusikiliza wakati najua uendi kunitumikia mimi, unaenda kujitumikia wewe Yeah.
mwenyewe.
Maana mshahara unaopata mimi sikupangia, unapanga wewe mwenyewe. Na ukiupata ni matumizi yako binafsi, sio matumizi yetu. Na mshahara wako hauko hata kwenye renki za watumishi wa kawaida wa kiserikali.
Of course.
Mshahara wako ni mkubwa kuliko watumishi wa kawaida wa serikali.
Iko beyond, iko beyond.
Kwa nini wewe unalipwa zaidi?
Eh, iko beyond.
Alafu kingine ni kwamba hauendi kutunga sheria za kuniokoa mimi, unaenda kutunga sheria za kuendelea kuninyonya mimi. Maana si ndio kazi ya kutunga sheria?
Kumkandamiza.
Kwamba unatunga sheria ambazo serikali haifanyi biashara. Kwa hiyo unatunga sheria ambazo mimi nitazidi kulipa kodi hizi sijui, maana unalipa ushuru wa gari, parking unalipa ushuru. Haya, uki nini unatakiwa ulipe bima, natakiwa nilipie gari, nilipe ushuru, barabarani sijakamatwa mwendo, sijui nimeendesha nini, mafuta nalipia ushuru, alafu naenda kumpigia kura mwanasiasa ambaye Anaenda kuongeza ushuru, anatunga sheria za kuongeza ushuru, alafu mimi sipati gawio la ushuru ambao ninatoa.
Hakutetei. Ni challenge.
Si umenielewa?
Ni challenge.
Sasa nawezaje kwenda kuhudhuria kampeni? Wanaoenda kwenye kampeni ni watu ambao wako manipulated.
WACHOKONOZI.